Bongo Trendy TV.
Yes, of course tupo na miongoni mwa vijana ambao tunaweza kusema ni creativity kweli kweli, wanaweza kabuni vitu vikabunika, alafu ni graphics designer halali saa 7 usiku tunaweka status kwamba tuna work hard. Hongera mzee wangu, unajituma sana.
Nashukuru sana. Wewe hakikisha kwamba logo ya partners wangu inaonekana. Yeah. Nashukuru. Thank you, thank you, thank you man.
Mwaka tumeanza vizuri, ni kama partner wa pili tunaingia naye baada ya kupewa barozi. Nakumbuka pengine mwaka kuna nini matu tulipiga tukio pia mwaka, unakumbuka tukio la jicho.
Labda lile la jicho lile ndo limeleta mengine yote ya heri.
Tunazungumzaje production? Maana kuna watu ambao wanalalamika kila siku wanafanya maharusi lakini production inakuwa mbovu, wengine wana documentary. Hebu ambie kuhusu production yako ambayo ni partner.
Well, unajua productions nyingi zinakuwa zinapelea kutokana na masuala ya vifaa, kuwa na watu professional ambao wanaweza wakatumia hivyo vifaa husika na nini. Na mimi mwenyewe binafsi nimekutana na hizo challenges nyingi sana. Hata gharama pia, gharama saa nyingine ya kupata kitu sahihi. Kwa hiyo na ndo maana ya huu muungano kati yetu sisi State of Art na Kichupa Production, kwa sababu sisi kazi yetu ni kufanya maudhui, amini kutengeneza maudhui na kuyafanya, lakini sasa katika ufanyaji wake ndio changamoto inapokuwaga inaanzaga mara nyingi. Namna gani tunaweza tukafanikisha kitu kukifanya ndani ya wakati? Kama tumepanga kipindi kitoke kwenye mwezi wa tatu, basi kitoke kwenye mwezi wa tatu. Well, ndo Kichupa wanapoingia kati. Wao wana state of the art equipments ambazo zinatufanikisha sisi kama State of Art kufikia malengo yetu kwa wakati na kwa haraka. Yeah.
Sawa. Jiji lina mambo mengi kidogo na ICU kama inapamba moto, tunaimiss sometimes mambo yameenda vile na vile. Unafikiri kwa nini jiji limekuwa lina moto fulani wa chini kwa chini, yani vurugu ya chini kwa chini, sio mavuguvugu ambayo tumeyazoea. Bwana Jux kafanya vile, Darasa ka comment vile.
Yeah.
Sisi inakuja ni wapi kwa wasanii hivi sasa?
Unajua sasa ukishafanya vile unakuta sasa ndo bifu zinapoanzia, kwa sababu automatically namna ambavyo Jux alivyomjibu, I don't think kama wataweza kukutana na Harmonize sehemu labda wakamingle vizuri, inakuwa ni awkward. Unless labda Harmonize ajishushe alafu aseme, "You know what my brother, sorry, nini ilikuwa ni bahati mbaya" na vitu kama hivyo. Lakini sasa unafanyaje bahati mbaya kwenye kumwandika mwenzio kwamba atakuwa kwenye show yako na hamjakubaliana? Dharau ni dharau big time. Wanatakiwa wafungulie mashtaka.
Kwa hiyo Jux alistahili kuandika vile comment kama ile. Watu wengi walichukulia kama panic.
Inatakiwa take actions, legal actions. Kama kuna fine walipishane, kama watasameheana wasameheane, lakini that was so stupid, that was dumb. Huwezi kwenda kuandika jina la msanii mwenzio ambaye na yeye anapambania ugali kupitia jina lake. Hivi Harmonize akaandikwa na Jux kwamba atakuwepo kwenye show yangu, Harmonize angekubali? Si ndo angepost kabisa picha ya Jux na angemtiririkia maneno. That was not cool. Na Jux sio chizi wala Darasa sio chizi kusema kwamba eti wanajua kwamba walikubaliana na Harmonize alafu labda wanajichetua. Hapana, kulikuwa hakuna makubaliano. Ifike pahala kila mtu ashinde mechi zake hivyo. Kama una mpango wa kufanya kazi na msanii mwenzio, unamuita, mnaelewana jinsi ambavyo mnavyoelewana, huko ambapo mnaelewana, inakuwa ni official, sio iwe ni kishikaji shikaji kwamba namudu.
Sawa. Kuna story ambazo zipo kwamba Harmonize kidogo hayuko sawa na wasanii wenzake. Mara nyingi kama ni mtu wa kujitenga. Tukiangalia ukaribu wake na Nandy walichetoa ngoma, kuna kipindi alikuwa anakomentiana na Odezolo karibu haupo kabisa. Wakina Jux hivyo hivyo, Darasa na ngoma yao Yumba alifanya poa, wakina Maua Sama, shida inakuja ni wapi sasa? Hata pia tunaona Country Boy ametoka, lakini Harmonize hajapost ngoma ya Country Boy kumtakia safari njema, ni kama mtu fulani hivi ambaye amemute. Kuna kama tatizo fulani kati ya Harmonize na wasanii wengine. Ukweli uko wapi? Mzee ambaye una zile za ndani kabisa za chini chini.
Yaani unanijaza eti mzee ambaye una zile za ndani za chini chini we. Yaani Harmonize, I think attitude yake ile ya kuwa na miasira, kucommand command nini, ile naona kama ndio inamharibia. Yaani unajua unapokuwa na wasanii wenzio lazima urealize kwamba bwana, niko na wasanii wenzangu au huyu ni msanii mwenzangu. Yaani sio kwamba kila mtu unamchukulia kama vile na yeye pia ni Konde Gang, yaani kwamba kila mtu Ibra. Kwamba unaweza, yaani kwamba Jux na yeye amekuwa kama Ibra sasa, kwamba Harmonize anaweza kumburuza anavyotaka. No. Na kwa staili hiyo ukishaona mtu kama kweli wanamtenga kama wanavyodai, ina maana wanamzungumzia sana, labda pengine wanamzungumziaga huko wanapokaa kuonana wasanii kwa wasanii.
It's not cool. Ni kweli watakuwa labda wanamtenga. Sasa kama hivyo akina Jux wameamua kwenda kumbamiza kwenye kurasa zake, sina maana ni yani mtu ameandika vile kama vile yani kama kuna kitu hivi ndani yake. Pamoja na kwamba ameandika kweli majina yao bila idhini yao, lakini maybe wangeweza kumcheki pembeni.
Swali ni kwamba mwana ukome.
Umeelewa vile? Mbona ishatokeaga Diamond wamepost watu labda wakopo kuongea nao kuhusu kuwepo kwenye show, lakini mtu hajamfuata kwenda kumattack pale pale.
Kuna story ambayo tunayo, mimi nikasema hii story ili nihakikishe lazima Kwisa niambie ukweli bwana. Inasemekana dada ambaye anaongoza kwa nyimbo yake kuwa na viewers wengi Tanzania, ngoma ya Sukari, tunamzungumzia Zuhura na bwana Nasibu, ni kweli wana mahusiano. Mimi nikasema nasikia hizo story, lakini mwenye ukweli, mwenye za ndani kabisa, jambo lolote lazima atakuwa Kwisa na ukweli.
Mwenye ndani Juma. Juma kweli.
Wewe lazima kodi lazima zipite kwako, kodi zinaanzia kwako.
Juma mlimuuliza?
Juma alikiri kwamba ana mahusiano, lakini Kwisa ndo mtu ambaye anachaga yote.
Kisha mpaka Juma amehakiki wana mahusiano kweli. Wana mahusiano, ila swala la ndoa ndo mimi ambalo nalipinga.
Kwamba hawezi kuoana kabisa.
Kuoana bado. Yaani kwanza mbona hata vifanani? Ile ni promotion ya show ya Mlimani City. Nyewe mwenyewe si mtakuwepo pale kwenye red carpet. Mtaenda mtajionea.
Utakuwepo kama kawaida.
Mimi sitakuwepo.
Sababu zile pale ambazo tunazo.
Wala bila sababu yoyote tu. Yaani nina ratiba hiyo siku. Na ratiba yangu haihusiani na Mlimani City. Ya, lakini namtakia kila laheri. Ni msanii ambaye anapambana sana. Na I wish ningekuwepo kwa sababu unajua mimi Zuchu ninamkubali kwa sababu ya mama yake. Yes. Mama yake ni mmoja kati ya watu ambao wananipenda kama hivyo unavyojua Jacopa ni mtu wa kuwa watu. Alikuwepo kwenye harusi yangu. Sasa kwa nini mimi ningekuwa na nafasi si ningeenda Mlimani City kumsupport mwanae? Sitakuwepo, lakini namtakia kila laheri. Na I believe kwamba hii show itakuwa kubwa zaidi au kama show ya Diamonds Are Forever ya Diamond.
Okay.
Yeah.
Sawa. Kuna story hapo kupitia ikapo, kapo ikaingiza mpaka wazazi. Yasemekana Mama Dangote kuna kipindi fulani alikuwa vizuri na mama ambaye unampenda, mama yako Yari Bi Khadija Kopa bwana, alikuja kwenye harusi yako, alikufanya surprise na ukashangaa kweli kweli. Hizi story ni kweli kabisa, hawakuwa sawa watu kwa sababu tu ya mapenzi ya watoto zao.
Inawezekana wakawa sio sawa. Unajua lisemalo lipo. Kama lipo linakuja. Maana hapa katikati tulimwona Mama Dangote anapost sana clip za kuonesha kwamba ana ujenzi unaendelea, sijui Escape One kule, kwa sababu tunajua Diamond wamechukua wanafanya Wasafi Lounge. Kwa hiyo vitu ambavyo hatujazoea kumuona akivifanya, tumeona hapa katikati kipindi ambacho inasemekana kwamba ana tatizo na Mama Khadija Kopa, akawa anavifanya, yani kuonesha kama vile uwamba fulani hivi. Umeelewa? Lakini ukiangalia pia kama kuna kaupepo kamepita hapa katikati kwamba jamani, huu mchongo lazima ukae kibiashara. Umeona? Ndio maana unakuta Mama Khadija Kopa naye kama yuko cool, Mama Dangote mwenyewe anakuwa kama vile yupo cool, anaweza kampost Zuchu na nini, lakini kweli kulikuwa kuna tatizo. Maneno mengi sana makali yalikuwa yanapita hapa katikati. Huyu mara umenirogea mwanangu, mara wewe ndio umenirogea mwanangu. Hivyo.
Ikazimika lenyewe na show.
Master.
Konki kabisa.
We, mambo ya resources sihataki.
Sawa, hapo hapo kuna kitu ambacho kimewapiga tuna kitu kizito. Tuzungumzie show ya Diamond ya Global Spin. Ilikuwa ni gumzo kidogo, jamaa kupost wala kutonesha. Kwa level ambayo Diamond yupo hivi sasa, tuseme ni kwamba ana deserve kuwa King of Bongo Flava.
Good question. Well, kwa sababu King yupo, Diamond acha tu abaki kuwa Lion of Bongo Flava.
Kabisa.
Kabisa.
Okay.
Yeah.
Wanasema ukikua unahitaji kupiga makelele sana kuambia watu kwamba umekua. Inahitaji vitendo zaidi. Inawezekana Diamond hakuhitaji kupiga makelele mengi kama wasanii fulani fulani.
Inawezekana Diamond hajapiga makelele mengi kwa sababu wakati tushamzoea anapiga makelele mengi. Wewe unafikiri makelele ya BET yale si alikoma? Alipopiga makelele ya BET alikoma. Yeah, yani ana entourage kubwa, ana following kubwa. Kuna vitu vingine unaruhusu mashabiki zako ndo wakufanyia makelele. Huwezi kila siku ukawa una blow your own horn. Kila siku unajisifia wewe mwenyewe. Si ndio? Hata mimi mwenyewe sasa hivi nishafika level sijisifii. Lakini nasikia watu wananisifia.
Kuna wapambe ambao.
Sina wapambe. Nina watu ambao wanafuatilia kazi zangu wananisifia. Diamond imefika level hataki kujisifia. Yaani kazi yake inatakiwa imsifie yeye mwenyewe.
Sawa. Kwa utabiri wako ambao unaona hivi sasa, kama Diamond anachia kijiti leo hii katika A-list wasanii ambao unaona, unafikiri anaweza kashika kijiti cha Diamond sawa sawa kwa hivi sasa?
Kijiti cha Diamond katika hao ambao nani young generation. I say it's quite tricky. Marioo anafanya vizuri.
Huu upepo ambao anao, kuna wasanii anawatikisa ambao amewakuta katika game
Hapana. Well, alijaribu kidogo kuwa touch kidogo WCB feelings, lakini hapana. Alafu swali lako nimelifikiria. Unajua msanii ambaye angeweza kufika level ya Diamond kwa bahati mbaya, nadhani kuna sababu nyingi sana ambazo zinapelekea mpaka sisi wenyewe ICU tunajiuliza tunampataje. Aslay ndo angeweza kufika level ya Diamond big time, tena na zaidi, umeelewa? Ila sasa sijui ni kitu gani kimempata, kwa sababu tunasikia tu story nyingi za hapa na pale. Nadhani tutakuja na majibu kwenye ICU.
ambayo pengine kama ni ya kweli itakudisappoint sana.
Nje ya ulevi, labda kutokuwa stable na mambo yake na kuwa na stress disorder, nadhani ndio vitu ambavyo tunavisikia tu hapa na pale, kwa maana stress nyingi na nini, pombe nyingi, lakini naamini tutakapompata ndio tutapata majibu kamili kutoka kwake yeye mwenyewe.
Sema game kama nafasi yake bado anayo hivi.
Yes, nafasi yake bado anayo, bado anayo vizuri tu. Aslay ni msanii mkubwa na ni msanii mzuri sana.
Mimba inakuwa ya Aliyah na Suni, pengine anaweza kaja kuwa na mtoto, lakini story ni kwamba wa kiume tena. Aliyah anatuletea mtoto wa kike.
Wa kike.
Mama Dangote.
Inasemekana ni mtoto wa kike.
Sawa, kuna story ambayo ilikuwepo kwamba Zuhura na Aliyah hawako sawa mpaka hivi sasa. Wanajaribu tu kuficha pengo kwamba wako sawa. Za ndani kabisa, nifungulie maktaba. Ukweli uko wapi?
Ukweli uko ni kwamba wako sawa. Na mimi nadhani Klaus pale, Klaus kuna mmoja kati ya rafiki yao wa karibu. Sasa yeye anakuambia walikuwa wanasindikizana kila sehemu, Zuhura na Aliyah, Zuchu na Aliyah. Walikuwa ni ma best friend hivi. Sasa unajua mtu mkisha, unajua mapenzi ni kitu kingine. Ikishatokea kwamba sasa mmeshare mtu au imesemekana mmeshare mtu au mnamgombania mtu, yani mapenzi yakishahusika hapo katikati unakuwa hakuna urafiki tena. Kwa hiyo wana uadui, ila kile ambacho tunakiona huko nje ni kwa sababu kuna pesa itabidi itengenezwe. Umeelewa? Yes. Kwa hiyo hapo unakuta bwana wewe, yani wewe hakikisha unampost huyu. Yaani lazima watu wapoteze maboya. Mbona watu walipoteza maboya kwamba Hamisa hajazaa na Diamond mpaka tulivyoamua kwenda kukesha pale Aga Khan masaa na masaa. Kwa hiyo wakae kwa kutulia hivyo hivyo, watajionea. Ndio maana madaktari wa ICU tupo hapa kwa ajili ya kuwapa ukweli na uhakika kama TBC tu.
Kwa Aliyah kama sio leo wa kesho.
Nani Aliyah? Hii anatema mate mpaka basi. Wale wa kesho miezi 5 sasa hivi sijui.
Diamond yuko vizuri naye.
Mayai anayo. Na pesa pia ya kulea si anayo. Acha tu amzalie.
Sawa, nataka tumalizie maswali.
Tumemaliza.
Sawa, okay, sawa, tumalizie hapa. Kuna story ambayo pengine ipo kwa msanii Harmonize hapo kwamba hasamini watu ambao wanamsupport. That's why tunamuona H Baba nowadays anamsupport bwana Diamond Platnumz. Ni kweli Harmonize hasamini watu ambao wanamsupport?
Harmonize inasemekana kwamba hawapi wasanii wake hela.
Yaani agai mkwanza.
Wameenda kufanya mchongo huko wa Palm Village, katoa 20,000 kwenye mamilioni inasemekana. Kwa hiyo lazima mtu ukishaona kwamba sema hamna wasfa, hamna hela, wewe utafanya nini hapo hamna wasfa?
Asepa mapema tu.
Vibaya mno, mchana kweupe. Unasema hivyo na bosi wako anakusikia. Au wewe ndio wewe. Au wewe ndio bosi. Basi sawa.
Okay, sawa. Kwa jamaa wamechoka bwana, wathamini wameondoke. Na story kuhusu Chidi na Kili ni kweli kwenda kuondoka?
Ya, kama wanao hela kulipa wataondoka. Kama hawana hela watulie hivyo. Kilichowatuma waingie ndio sasa hivi wanakiona cha moto. Wangebakiki tu kwa Alikiba, walifeli sana. Na nadhani kati ya wasanii ambao wamefeli maisha yao yote na bora hata wangeacha tu hiyo sanaa ni wale vijana wawili. At least yule Kili kidogo hata nyimbo zake unaweza kidogo ukajikumbushia kumbushia ukasikiliza ile, ila Chidi yani masikitiko.
Ngoma imebuma.
Kila mtu ana maoni yake. Mimi naona wamebuma.
Kabisa kabisa.
Harmonize pale alifanya kujikomoa yeye au kumkomoa Alikiba tu. Lakini wale watoto ndo kawakomoa zaidi. Angewaachaga tu kule kwa Kiba.
Sawa.
Kulikuwa kuna story, swala la mwisho by the way, maana na list ndefu kidogo. Inasemekana Aliyah kuna kipindi alikuwa karibu na Kenny ili kumuumiza Diamond. Ukweli uko wapi?
Ukweli uko kwa Kenny.
Kwamba ni kweli alikuwa na Kenny kwa kipindi fulani hivi Aliyah?
Vyote vinawezekana. Kenny mwenyewe mbona inasemekana kaumizwa?
Kala za kichwa.
Kaumizwa na nani? Na mzazi mwenzie.
Toka lipiza kisasi bwana Kenny.
Eti eh?
Unaonaje hapo?
Inawezekana. Yeah.
Mimi nimemaliza bwana. Cha mwisho cha kuambia watu ambao wanamkubali tu bwana Kwisa, jamaa ambaye anajituma, mfanyakazi. Azeeka afu zeeki ujue, alafu utanitajia sabuni unaotumia.
Wewe mtu tuheshimiane, mshenzi nini? Mimi sizeeki na kati naingia 32. Sizeeki vipi?
Na kuna watu wanakuonyesha na msanii fulani mkubwa hivi, unamjua?
Tuheshimiane. Wewe ndio maana kuna WhatsApp nataka nikublock mpumbavu.
Cha mwisho cha kuambia watu ambao wanakusupport kila kukicha.
Nawashukuru. Jambo ndio hilo hapo. Mchongo ndio huu hapo, kichupa pamoja na State of Art tumeamua kuungana. Watazidi kutuona mara nyingi sehemu tofauti tofauti tukifanya vitu vikubwa, na lengo ni hilo, kukuza tu tasnia na kubadilisha kile ambacho kinastahili kubadilika na kuongeza pale ambapo pamepungukiwa. King'asti ndio hiyo hapo. Kwa kama vile ambavyo walikuwa wanaendelea kufuatilia kazi zangu, waendelee kufuatilia zile ambazo zinakuja, na Mungu awabariki kwa mapenzi yao ambao yanazidi kujaa kila siku.
Mimi nakushukuru.
Asante.
Bongo